Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Moto ambao chanzo chake hakijajulikana umeteketeza vibanda 8 vya wafanyabiashara katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Msamvu, manispaa Morogoro. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema moto huo ulianza majira ya saa 3 usiku wa Julai 23 mwaka huu, ambapo alianza jitihada za kuuzima pamoja na kutoa taarifa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji ambao walifika ili kuweza kudhibiti moto huo.
Kaona banda nyuma linafuka moshi na kuwaka moto. Katika juhudi zetu watu tukaitana wote wafanyakazi wa Msamvu stendi, tukaanza kwenda kuzima moto huko nyuma kwenye hilo banda. Baada ya kwenda kule moto kawa unatuzidia. Huku wengine wakawa wafanyi jitihada kupiga simu fire ili waje kuzima huo moto kutusaidia.
Vibanda vya huku nje moto ulizuka bila kujua nini chanzo chake, lakini wadau hapa Msamvu tumeweza kuanza kupambana kwa juhudi zetu, lakini lama tulivyokuwa tunaendelea kupambana kuzima ule moto, kwa bahati nzuri kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto Tanzania wakaweza kufika.
Lakini nimejaribu kuulizia ulizia kwa namna chanzo cha moto ni nini. Wengine wanasema kwamba kuna banda la ngoshi hapa waliweka moto chini hawakuzima sawa sawa. Wengine wanasema ni umeme, lakini chanzo kamili hatujapata mpaka tufanye uchunguzi wa kina.
Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwa 90% kuweza kudhibiti moto huo, kwa sababu moto huo haukukuwa na madhara ya vifo wala majeruhi mpaka kwa dakika hii. Ila kwa uharibifu wa mali kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanikiwa kuokoa na kuna baadhi ya vitu kwa bahati mbaya kwenye maduka vimeweza ku.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wafanyabiashara wa mchele katika soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamelalamikia kupata kipato kidogo kutokana na kushuka kwa bei ya bidhaa hiyo, huku kwa upande wa wanunuzi wakifurahishwa na kushuka kwa bei ya mchele sokoni hapo. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa hali hiyo inatokana na mvua kubwa ambayo imenyesha mwaka huu, hali inayopelekea kuongezeka kwa mavuno ya mpunga mashambani, ambapo bei ya mwisho ya mchele kwa sasa sokoni hapo imeshuka kutoka shilingi 2000 hadi 1600 kwa kilo.
Yaani mchele kuwa kwa wingi kutokana na mvua zimekuwa nyingi, mavuno ina maana yameongezeka ki mwaka huu. Kwa hiyo wakulima wamepata mchele wa kutosha, ndio maana mchele ukashuka bei.
Kwa kweli bei ya mchele imeshuka na mteja mwenyewe unanunua bei ambayo unayoitaka mwenyewe, unaona kwamba wewe utanunua hii ni nafuu. Manake mchele kuanzia 1500, 1600, 2300 mpaka sehemu nyingine wanauza 2000. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe upi utakaonunua.
Kwa sasa hivi alhamdulillahi rabbil alamina, mchele kusema kweli umeshuka sana bei, kwa sababu siku za nyuma mchele ulikuwa unauzwa bei ilikuwa 3000.
Wateja mimi cha kuambia sina, wafike tu masokoni waangalie kama michele ipo au hakuna wenyewe kama wao, kwa sababu wao ndio wanatoka manyumbani mwao ndio wanakuja masokoni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali kupitia wakala barabara mijini na vijijini TARURA wilaya ya Itilima imeanza ujenzi wa barabara ya juu kutokana na iliyokuwepo awali kuwa chini, hali iliyopelekea kuleta adha kubwa kwa wananchi na mali zao, hususan kipindi cha masika. Wakazi wa maeneo hayo wanasema kipindi cha masika maji yalikuwa yakipita juu ya madaraja, hali inayosababisha kupoteza muda mrefu kusubiri yaishe ili wavuke.
Mto ukijaa yani lazima msubiri yani mpaka maji yapungue ndo mpitepo. Yani hata kama unapita unaelekea Bumera hivi mpaka usubiri nani maji yakauke. Masaa hata mawili hivi matatu ndo unapita.
Tulikuwa tunateseka, chakula huwezi kukitoa hata kama ng'ambo ya mto ukilima, ila kwa sasa hivi likiisha, tutashukuru serikali kwa kutuletea maendeleo. Sasa hivi hata mvua inanyesha unaweza ukavuka.
Sisi tuna utaalamu ambao tuna uwezo wa kujoint jiwe hadi jiwe kiasi kwamba ukipitisha kitu kizito lisiweze kuathirika. Madaraja haya tunajenga na wastani wa tani 60 mzigo kupitisha hapa.
Kwa hiyo tulielekezwa kwamba hebu tuangalie namna ya kusanifu madaraja haya kwa kutumia gharama ndogo. Kwa gharama ya zege daraja hili itakiwa kugharimu shilingi milioni 950, madaraja yote mawili. Lakini kwa sasa hivi tunajenga madaraja haya mawili kwa milioni 365. Network ya barabara ni kubwa sana kwa wilaya ya Itilima. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hii tutaweza kwamba tumebaki na mito michache sana kwa wilaya ya Itilima kuweza kumaliza mito yote ambayo ni changamoto.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.